E bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia ya michezo, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Simba imedondosha alama mbili katika dimba la Kaitaba pale Bukoba ilipomenyana na Kagera Sugar, mchezo uliotamatika kwa bao 1-1, hivyo Simba kudondosha alama mbili muhimu na kupata alama moja pekee katika mchezo huo, hivyo kuendelea kusalia nafasi ya tatu huku na nafasi ya pili akiwepo Azam FC, wote wakiwa wanalinganisha alama walizozipata katika mchezo ambao wameicheza. Hivyo Simba ana kazi ya kufanya kuhakikisha anakaa nafasi ya pili mwishoni mwa msimu huu. Ikumbukwe kapoteza mchezo wa leo, kapoteza alama mbili, ni jambo ambalo linawarudisha nyuma katika hekaheka za kukaa nafasi ya pili kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Lakini pia ukiachana na hilo, Dar es Salaam Young Africa ambaye alikuwa amebakiza alama tatu pekee ili aweze kutangaza ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC, hivyo alama hizo zimepungua, zinabaki alama moja pekee ili aweze kutangaza ubingwa wake. Hivyo kesho katika mchezo wake dhidi ya Mtibwa Sugar pale Manungu Complex, basi akipata alama tu basi anatangaza ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC na sherehe zinaanza kwa Dar es Salaam Young Africa. Ukiachana na hayo, pia afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally baada ya kutamatika mchezo huo amewashukuru mashabiki ambao wanaendelea kuisupport timu hiyo licha ya matokeo ambayo yanakuwa yanakijitokeza. Amesema kwamba mashabiki wanahitaji hasa kuendelea kuisapoti Simba kwenye shida na raha, inapopoteza basi waendelee kuisapoti, inapopata ushindi basi waendelee kuisapoti. Kuna nyakati ngumu zinapita na kuna nyakati zisizo na raha, nyakati ambazo matokeo yanakuwa ni magumu, basi wanatakiwa kukaa na timu yao na kuendelea kuisapoti kwa nyakati zote. Huyo ni afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally akisema mambo ni magumu, watapambana na wataendelea kupambana kuhakikisha michezo iliyobaki basi wanashinda na kushika nafasi ya pili kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC ili waweze kucheza CAF Champions League, ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivyo Ahmed Ally anaendelea kuwasisitiza mashabiki kwamba waendelee kuisupport timu hiyo, waendelee kutoa motisha kwa wachezaji kuelekea kwenye nafasi ya pili kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Nini maoni yako kwa hicho ambacho amekizungumza Ahmed Ally? Lakini pia mnamuona Simba kwenye nafasi ya pili au Azam FC ndiye atakaa nafasi ya pili mwishoni mwa msimu huu? Tuandikie maoni yako kwenye upande wa comments, lakini pia kama bado subscribe channel yetu basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.